Sasa ndio nini sasa hivi?
Samahani sana.
Wewe unafikiri mimi nitatembeaje sasa hapa hivi?
Usijali, naomba twende ndani ukabadilishe kwanza suruali ili nikusafishie, afu na kunyoshea na pasi. Inakauka dakika moja tu.
Hapana, hapana.
Please usikatae, naomba. Usiogope.
La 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 la. Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi natembea kama mpofu. Aiye, walonizunguka hawaoni tena mateso yangu. He Mungu nisaidie, nisaidie, nitokane na maumivu.
Mzee Chaku.
Naam mwanangu. Ah, Sopa mwanangu.
Naam, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Mzee wangu, nilikwambia ujiongeze mzee, bado uko mwenyewe mpaka leo.
Ah, oya, acha nishazoea.
Sasa mzee, mimi nimekuja ghafla kwako kama chafya.
Ndio.
Nina bonge la surprise nyumbani kwangu. Nikasema surprise ili inoge, lazima mzee wangu naye pia aishuhudie. Maana wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mtu wangu wa karibu kwa sasa. Eh? Kwa hiyo jiandae mzee, tuondoke.
Sasa sikiza mwanangu, na mimi nina bonge la zawadi nimekuandalia. Mambo kama migongana gongana. Mwanangu umejuaje? Ngoja nikuitie. Ngoja nikuitie. Usiwe na ucheche wala nini? Zuu. Zuu mama. Njoo mama, we njoo. Njoo. Changamka mama. Mwenzi huyu hapo. Ndiko nakwambia ndio huyu hapo. Mwanangu Sopa. Huyu mwanamke ndio nimekuolea. Chaguo langu. Nimeuza shamba kwa ajili yako. Huyu mtoto wa mzee Kipende katulia, ana akili, ana kila kitu hapa nyumbani. Anachota maji, anatumika vizuri na familia mimi naiamini. Ya mzee Kipende kwamba Swaumu. Ndio huyu. Anaitwa Zuu, mtoto mwembamba kama Msomali, katulia. Hey, sio mwana mwenyewe.
Mzee, haya mambo ni mambo ya kizamani sana mzee wangu. Hii dunia ilishapita na wakati. Mambo ya kuchaguliana mke leo, dunia leo. Baba, sasa hivi kila mtu anamuoa mtu ampendaye. Sio hivi mzee wangu. Mimi ile surprise ambayo nilikwenda kukwambia kwamba nakwenda kumvisha pete mchumba wangu. Mzee, tayari mimi na mchumba wangu na nakwenda kuoa muda sio mrefu.
Sikiza Sopa, nikwambie mwanangu, hata huyo utamuoa na huyo naye atakuwa mke wa pili. Haina shida.
Mzee, naomba unisikize vizuri. Sawa, mimi nimekufuata wewe, sijafuata mke. Huyu mimi simtambui.
La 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 la. La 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 la. Hey, yeah. La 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 la. Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi natembea kama mpofu. Aiye, walonizunguka hawaoni tena.
Mume wangu.
Mungu nisaidie, nisaidie, nitokane na maumivu.
Mume wangu, unajua mimi nakupenda sana, na kuhusu kutokupata mtoto, hilo sio kosa langu mume wangu. Hata mimi naumia,
Sikiliza kwa makini na uweke akilini. Mimi sitaki kupendwa na wewe. Mimi Mwasha sitaki kupendwa na wewe. Ninachotaka kutoka kwako ni mtoto.
He Mungu nisaidie, nisaidie, nitokane na majeraha. Ndoa yangu, ndoa yangu
Ninachotaka kutoka kwako ni mtoto.
ni ya mateso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Sopa, Sopa, unajua niliposikia naolewa na wewe nilijisikia raha sana, kwa sababu wewe ni kijana mstaarabu, mnyenyekevu, mpole na kila mtu hapa mtaani anakusifia wewe. Kwa hiyo leo hii utakaponiambia mimi unitaki una mtu wako, Sopa, nimejisikia vibaya sana. Na ujue tu kwamba utakaponiacha mimi Sopa, lazima nife. Na kama utaamua kuniacha, jua tu mimi lazima nitakufa. Sopa, huu mtaa unaujua, una maneno sana. Watu watanisema kila siku, watanisema tu mimi. Ila nataka tu ujue kitu kimoja, ukinyanyua miguu yako hapo ukiondoka, kwamba mimi utaniacha hapa, lazima nitajiua, sitokubali.
La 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 la. La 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 la. Hey, yeah. La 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 la. Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi na.
Karibu sana mume wangu. Pale na kazi.
Acha. Naomba remote niangalie mpira hapo.
Mume wangu, si unaangalia mpira? Nikuletee chakula hapa hapa au utaenda kuoga kwanza?
Hivi unaletea chakula nile hapa. Nina raha gani ya kula chakula hicho? Furaha iko wapi ya kula iko chakula? Eh? Nahitaji labda masikio yako yapanuke sana hapa ndani ya nyumba. Na wewe nini ninachokuambia? Ninachotaka ndani ya nyumba hii hapa ni mtoto. Hiyo ndio furaha yangu. Eh? Yaani at least nakuja hata hapa. Unaniambia habari za chakula, nakuja hapa, mtoto anatekenya huku, anapita huku, anapita huku. Eh? Mtoto anatekenya. Lakini furaha iko wapi kwenye nyumba? Furaha iko wapi? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi nimechoka
Na manyanyaso na mateso ya ndugu zangu huko nje. Wananiambia na kunisimanga, mtoto yuko wapi? Hey, ndoa yako haina mtoto. Ndugu zangu wananisema, marafiki zangu wananisema, mtoto yuko wapi? Ndoa haina mtoto. Isitoshe hata marafiki zangu kazini pia wanasema. Naenda kwenye nyumba za marafiki zangu kazini, watu wanaitwa baba, huyu anaitwa daddy, huyu faza. Mimi naitwa nani? Nikiwa nyumba hii jina pekee ni mume wangu, au sijui Mwasha jina langu. Sisikii baba fulani. Nisikize nikwambie kitu kimoja, na unisikize kwa makini. Chakula ninachokitaka kwenye nyumba hii ni mtoto, si vinginevyo.
Maumivu. He Mungu nisaidie, nisaidie, nitokane na majeraha. Ndoa yangu, ndoa
Chakula ninachokitaka kwenye nyumba hii ni mtoto, si vinginevyo, si vinginevyo.
ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Mzee, mi katika hali ya kawaida tu siwezi kumuoa huyu binti, na huyu binti hawezi kuwa mke wangu, ila kulingana na yale ambayo mlikuwa mkiniambia, hii nafanya kama favor kwake na kwako pia, kwa sababu uliyoyatenda mzee haukunishirikisha. Huyu mimi nitaondoka naye tena naye nyumbani kwangu, lakini atakuwa kama mfanyakazi wangu wa ndani, lakini sio mke wangu.
Sopa mwanangu, hilo ndio itakuwa vizuri zaidi. Utaniokoa mimi hapa nyumbani ukimwacha. Watu wataongea sana. Mimi ni muuza shamba kwa ajili ya huyu. Mimi hapa nitasutwa, nitasimwa sana. Wazamu wanajua kuongea, wanaongea sana, naweza nikazimia. Ukinichukua kwenda nayo, mimi nitashukuru sana, itakuwa vizuri zaidi.
Zuu, unakubali kuwa mfanyakazi wangu wa ndani?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Zuu, naomba unisikize vizuri. Wewe utakuwa kama mfanyakazi wangu tu. Isije sasa ikafika time ukaanza kuleta vimbwembwe mle ndani, ukanivalia kimini, mara sitopenda. Na kama itatokea ukanitegatega nikatembea na wewe, itabaki kwa wewe ni mfanyakazi wangu wa ndani, si mke wangu. Unanielewa vizuri?
Afadhali bora hivyo mwanangu, si ndio?
Kiwapeleka salamu, oh, kwa ile wangu muhibu, umweleze afahamu kwamba ninapata tabu. Jiwapeleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu, unieleze afahamu kwamba ninapata tabu. Umweleze afahamu kwamba ninapata tabu. Tililili. Mme wangu umerudi sanga?
Umpendeza mume wangu. Wow, mume wangu.
Umejisaulisha. Na una furaha kabisa. Unacheza ndani. Eh? Na hujui ninachokitaka ndani ya nyumba ni nini. Sasa hivi ndani unaondoka. Humu ndani unaondoka. Eh? Yaani unacheza tu. Au unafikiri mimi kucheza sijui? Eh? Mimi najua kucheza. Hata nikicheza taarabu hiyo yani naweza kuweka kidole juu hivi. Eh? Naweza. Au hata ngoma ya kwetu Kichaga. Naweza, yani wanacheza. Naweza kucheza mimi. Eh? Wewe umejisahau. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe una furaha, mimi na huzuni, si ndio? Na majonzi. Eh? Sasa humu ndani unaondoka. Na unisikize makini nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi, trip hii sasa hivi. Yaani wewe utalia, mimi nitakuwa na furaha sasa. Wewe una furaha unacheza huko? Eh? Utaona.
Wow.
Hey. Usijali, yaani huo mzigo utaupata kwa wakati, nimeshakwambia. Sawa, hamna shida. Tetesi, mbona umekaa tena huko? Nimeshakwambia enjoy, yani jiachie, kuwa na amani. Huyo Sopa hawezi kurudi leo wala kesho. Kaenda huko kwa baba yake kijijini huko. Vipi, mbona unashangaa?
Sikia. Nenda kavae nguo zako.
Suria Chimanga.
Abe.
Vaa nguo zako zote. Ah, sasa nisikize vizuri. Sasa, sawa. Hebu tabasamu. Tabasamu. Sikiliza bro. Ondoa wasiwasi, tabasamu. Yeah. Muone jinsi ulivyo. Hivyo hivyo toka hapa taratibu kama akijatokea kitu ndani. Sawa? Ili majirani wasijue nini kinatokea kwenye nyumba yangu.
Sawa.
Namaanisha unifichie hii aibu.
Asante.
Sawa.
Sawa.
Nenda. Tabasamu. Nenda. Tabasamu. Yeah.
Mwanangu, huyu ndo mwanamke unataka kumvesha pete.
Ndio baba.
Mveshe.
Suria,
Abe.
pole sana.
Asante.
Kwa mujibu wa vipimo vinaonyesha hauna tatizo kabisa. Mara nyingi watu wenye changamoto kama hizi huwa tunapenda kuwashauri wanapokuja hospitalini wao wanakuja na wenza wao, yaani inamaanisha mume wako, kwa sababu wanaume wengi wanapenda sana kuwalaumu wanawake zao, lakini hili tatizo linaweza likatokea hata kwa upande wake. Mimi kama daktari nakushauri uje na mume wako tumfanyie vipimo tujue tatizo liko wapi. Baada ya hapo mtasaidika.
Sawa daktari, nimekuelewa na nitaenda kujaribu kumshawishi mume wangu ili tuje sote.
Okay, sawa, karibuni.
La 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 la. Hey, yeah. La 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 la. Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi
Sopa, naomba unisamehe, sijafanya hivi kutarajia. Kama baba anachokisema, naomba univishe hiyo pete,
wanaonizunguka hawaoni tena mateso yangu.
nakuomba.
He Mungu nisaidie nitokane na
Mwanangu, mveshe basi.
He Mungu nisaidie, nisaidie nitokane na majeraha. Ndoa yangu, ndoa yangu,
Maana napiga simu yako wewe unisikii, ndio? Nenda wapi huyu? Piga simu apokei. We Suli! Suli! Mbona nipokelee simu? Suli! Suli! We Suli! Suli! Simu anipokelee.
ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Ah! Ah! Dua yangu nimefaulu, nimefanikiwa. Sio sasa beki sita. Sasa hivi namba 1.
Zuu. Karibu sana kwenye maisha yangu. Sijui mapungufu yako na wewe pia hujui mapungufu yangu. Lakini najua tutaishi tu. Sawa. Asma.
Ina maana hauna neno lolote la kuniambia? Ina maana hata neno samahani na kushinda au kwako sawa tu?
Sopa, nikikuomba msamaha itabadilisha nini kwenye hili?
Mungu kajua kilio changu. Mungu kanisikia. Baada kwa beki sita kawa namba moja sasa. Mwenye nyumba. Gume gume hilo limeondoka. Wasalimia huko kajiuze mtangala.
Za saizi mume wangu.
Unaweza kuniambia kwa nini upokee simu zangu?
Samahani mume wangu, nilikuwa kwenye bodaboda.
Ulikuwa umetoka wapi?
Nimetoka hospitali kuhusu ile swala letu la mtoto.
Na kwa hiyo sasa umeenda kukutana na daktari, amekuambia nini?
Daktari ameniambia sina tatizo lolote. Hivyo ameniambia inatakiwa twende na wewe.
Daktari wako ananihitaji mimi niende hospitali.
Ndio.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo daktari wako na wewe wote ni wapumbavu. Mimi siwezi kwenda hospitalini kwa sababu sina tatizo. Mimi natunga mimba. Mimi na mfuko wa uzazi. Mimi natema mate. Tu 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 tu. Eh? Mimi nasikia sijui hamu ya kutapika tapika. Eh? Mimi na mfuko wa uzazi nimekwambia. Nisikize nikwambie kitu. I'm a gentleman. I'm a super. Mimi Mwasha niko vizuri sana. Siwezi kwenda hospitalini. Labda nikwambie na kuaga. Naondoka siku hizi 3. Sitakuwepo hapa.
Mume wangu, sasa unaenda wapi kipenzi changu jamani?
Naenda kwa wanawake wenzako wanaojua kuzaa. Wewe hujui kuzaa.
Mume wangu usiende.
Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Tetesi, mambo vipi? Najua una hasira na mimi, lakini yote yaliyotokea pale mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe sielewi, maisha yangu sasa hivi yameshaharibika. Yule mtu mimi aliniaga anaenda kwa baba yake na atakaa mwezi mzima, lakini mimi mwenyewe sielewi, ghafla tu nimemuona amefika.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa nahitaji tu ulianzisha tulimalizie mimi na wewe, kwa sababu kwenye shida nilikuwa na wewe na kwenye raha nahitaji kuwa na wewe.
Haya yote unataka wewe mwenyewe. Na kama ni ujinga tukao jilaumu wewe mwenyewe. Wewe ndio ulinichukua mimi ukanipeleka nyumbani kwako. Na wewe ndio unalazimisha mimi tuingie tufanye yale yote tuliyoyafanya. Unanielewa? Mimi unavyoniona hivi, sihitaji kuwa na mwanamke aina yoyote. Unanielewa? Mimi bado sijajipanga kimaisha. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Sasa Tetesi, ukisema hivyo mimi naenda wapi? Yule mwanaume ameshamvisha yule mwanamke aliyokuja naye pete na amenifukuza nyumbani kwake. Mimi naenda wapi? Mtu aliyobaki wa kunisaidia sasa hivi ni wewe.
Sikia wewe mwanamke.
Mimi yule mshikaji alivyonisamehe, sijajua mpaka sasa hivi kama kanisamehe kweli au kuna kitu atakuja kunifanyia baadaye. Sielewi. Umeelewa? Sasa mimi siwezi kuwa na wewe.
Naomba unielewe, mimi sina msaada mwingine wa kunisaidia zaidi yako.
Hivi unaelewa Kiswahili?
Nakuomba Tetesi. Naomba unielewe.
Sikia. Kistaarabu na kwa heshima na kuheshimu. Toke nje. Naomba utoke! Sitaki kuwa na wewe. Toka hapa ndani kwangu. Toka, unachelewesha muda.
Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi natembea kama mpofu. Aiye, walonizunguka hawaoni tena mateso yangu. He Mungu nisaidie,
Sopa.
Naam.
Kwa hiyo ndo umeshamaliza.
Yeah.
Umeshamaliza?
No, hapana. Nataka nikanywe maji tu mara moja pale sebuleni alafu narudi ndani. Leo kivumbi leo. Sio kama jana. Leo utaenjoy.
ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Kwa hiyo ukaona vizuri sana kunidanganya, si ndio? Ukaona ngoja huyu mpumbavu nimzimie na simu.
Lazizi, eh? My sweetheart. Nyonga mkali aini. Eh? Ah, unajua nilikuwa natafuta sababu ya kutokulala nyumbani.
Kwa hiyo sasa umeipata?
Yeah, ndo maana nipo hapa. Ah,
Haya, karibu. Pole kwanza.
asante.
Niambie. Unakula kwanza ndo unaoga, unaoga kwanza ndo unakula?
Ah, hivi yote sawa. Ah.
Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi natembea kama mpofu. Aiye, walonizunguka hawaoni tena
Sopa. Hapo ndo unakunywa maji.
No, hapana. Kuna watu nilikuwa najaribu kuwapigia simu, naona wengine hawashiki. So nimekaa hapa nawasikilizia.
Sawa, ushamaliza. Twende basi ndani.
Sasa sawa, lakini sasa ndo nilikuwa hao jamaa kwa sababu kuna mmoja katika hao anawapigia, yeye yuko Marekani. Sasa huyu ndo muhimu sana, anaweza akanipigia simu muda wote hapo na issue fulani hivi ya hela nyingi hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana namvumilia hapa.
Hiyo simu tunaenda nayo ndani. Twende. Akipiga utapokea. Twende.
Sasa mke wangu muda mwingine ndani network inasumbua, nje hapa tofauti na ndani. Ndani kwangu mimi network inasumbua sana. Hapa ndo kidogo kuna network nzuri. Sikiliza zo, nakuomba, sawa? Wewe tangulia ndani. Nenda kapumzike, mimi nakuja.
Kwa hiyo unataka tubishane?
Mimi si nimekwambia nakuja, nimekwambia nakuja, kwani kuna shida gani?
Aiye, walonizunguka hawaoni tena mateso yangu. He Mungu nisaidie, nisaidie, nitokane na maumivu.
Naweza kula mpaka mume wangu urudi.
Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nilindie mume wangu kokote alipo, kwa sababu nampenda sana.
Kipenzi, mimi natoka kidogo bana, baadaye. Sawa.
Ungesubiri tu uondoke na funguo yako, maana utakaporudi mimi hutonikuta.
Unamaanisha nini?
Nataka niende kwa babako nikamwelezee kila kitu ili anirudishe kwetu. Nimechoka kukaa kwenye hii ndoa butu.
Zuu, tafadhali naomba unielewe sana mpenzi wangu katika hili. Nakuomba tafadhali usifanye kitu kama hicho. Yaani ukijaribu manake utakuwa umenidhalilisha. Naomba nifiche hii aibu. Tafadhali, baba yangu hajui chochote kuhusu mimi na hakuna anayejua kuhusu mimi. Hivyo ukitoka hapa ukaenda na ukarudi kwenu, taarifa zikawa ni hizi, mimi naweka wapi sura yangu katika jamii hii? Nakuomba nifiche hii aibu. Na kama zawadi niambie unataka zawadi gani nikutafutie nikupe, niko tayari. Yoyote unayotaka nitakupa. Ila nakuomba usifanye hivyo.
Mimi ninachotaka wewe huwezi kunipa.
Zuu, hata kama unachokitaka kina thamani kubwa, nipe muda tu, nitatafuta, nitapata, nitakupa. Nitakupa Zuu, niamini.
Ninachokitaka mimi, namtaka Sopa anayeweza kunitolea macho dakika 10. Vipi? Utaweza?
Yeah. Yeah, hiyo nitajitahidi naweza nikaweza.
Ujaribu tena. Yaani ukijiona unatoka hapo ukirudi, sio kujaribu, ni tunafanya.
Zuu, mimi naenda kazini. Tutaongea baadaye vizuri. Nakupenda sana mpenzi.
Anajua kupika chai wapi? Chai ipi? Anajua kupika nini? Eh? Hajui kupika. Yaani akipika chai mimi ni kama nakunywa tu maji ya moto, maji yenye uvuguvugu. Sikia nikwambie Grace. Yaani wewe vitu vyako vyote vitamu. Kila kitu chako kitamu. Chai yako tamu. Ukipika chakula kitamu. Eh? Wewe mwenyewe mtamu. Eh? Yaani kwenye chakula sasa. Ukipika wali, ukipika ugali, ugali si unaweka paka nazi wewe. Yaani chai yako ni mpaka inasisimua viungo vyangu vyote vya mwili. Na vile vilivyolala vinataka kuamka. Ngoja nikwambie kitu Grace. Hii siri nakupa. Unajua wanawake wote wanaoolewa sio kwamba wana sifa za kuolewa, ila wengine ni bahati tu zimewaangukia. Ila kwako wewe utanitoa roho mwanamke.
Mwacha bwana, hebu kunywa chai.
Nakunywa.
Yeah, mke wangu, sasa hizi umeenda wapi kipenzi? Ah, Zuu. Lakini mimi nilikwambia kwamba nisubiri nirudi. Sawa, hata kama, lakini ulitakiwa unisubiri mimi nirudi. Anyway, umeamua kuondoka. Mbona milango umeacha wazi sasa? Vipi kama wewe wangeingia ndani na wangeamua kuiba? Zuu, vitu vingine mbona vinazungumzika tu vya kawaida katika maisha unavicomplicate.
Iwe na utamu zaidi ya asali, iwe na ladha zaidi ya chocolate au vanilla. Dawa, naomba ukamchanganye Mwasha achanganyikiwe, aisi hajawahi kukutana na utamu kama utoka Zari. Kaivuruge kabisa akili yake. Nenda. Karibu. Nakuja. Karibu.
Asante.
Karibu.
Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Ni kweli mdogo wangu. Nilihisi watu wakausha damu wanaondai, ndio maana unaniona niko hivi.
Sawa shoga yangu, pole.
Asante. Karibu sana. Samahani kidogo.
Usirudi kwanza, mke wako yuko hapa. Usije mpaka nitakapokupigia simu. Haya, sawa.
Zuu! We Zuu! Ameniambia amekuja kwa baba. Kwa baba simuoni.
Halo.
Zuu mke wangu.
Abe.
Umeniambia umekuja nyumbani kwa baba. Nafika hapa sikuoni wewe wala baba pia simuoni. Baba hapatikani. Wewe uko wapi?
Nimekuja hapo kwa babako sijamkuta, kwa nimeondoka zangu.
Uko wapi?
Si nimerudi huko nilipotoka.
Ah, uko nyumbani?
Eh.
Ah, okay sawa. Nakuja. Nisubiri mke wangu, sawa? Nakuja hapo sasa hivi. Afadhali.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Leo bahati mbaya hata juisi sijatengeneza. Hata mtu wa kumwagiza dukani sina.
Hata hiyo ya majuisi ninayo ndugu yangu. Mme wangu ana siku ya pili toka ameondoka. Na hata hivyo alivyoondoka aliniambia anaenda kwa wanawake ambao wanajua kuzaa.
Pole sana mdogo wangu. Ndo changamoto za kwenye ndoa hizo. Muombe Mungu. Naamini atajibu maombi yako. Lakini hata hivyo Suria, we ni msichana mzuri sana. Naamini kuna wanaume wengi wanakupenda na wanaokutamani pia. Ukiona haelekei, unaachana naye. Kwa nini ukae unajisumbua? Ukae unateseka? Mi naamini kabisa wewe kuna watu wengi wanaokupenda na kila kitu kinawezekana. Usikae kulia kila siku kwa ajili yake bwana.
Haya sawa, asante kwa ushauri wako. Ngoja niende zangu nyumbani. Naweza nikamkute labda amerudi.
Sawa, tutaendelea kujulishana.
Sopa mume wangu. Mimi sio kwamba nataka kukudhalilisha. Hapana. Ila hivi unavyoniacha huwa naumia sana. Kuna muda nawaza ya maisha yatakuwa hivi mpaka lini.
Ni kweli. Zua, hata mimi mwenyewe pia naumia. Napokuacha katika hali kama ile naumia sana. Na kuna muda napambana najizuia ili mradi tu nikae kae kidogo, lakini nashindwa. Yaani sijui hali imetokana na nini, lakini inaniumiza. Sometimes nawaza labda nisioe nikae tu mwenyewe, lakini naona sio jibu zuri katika maisha. Ha? Kuna muda mpaka nakufuru Mungu. Yaani kwa nini Mungu umenigea mimi ulemavu wa maumbile? Pia naamini labda kuna changamoto labda kwenye maisha yangu imepitia. Lakini najua kama unaumia zaidi yangu. Niliwaza leo baadaye niende hospitali nikamweleze daktari hii swala langu, labda kama kuna njia mwingine mbadala naweza nikasaidika zaidi. Nakupenda tu.
Nakupenda pia.
La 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 la, hey, yeah. La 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 la. Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi natembea kama
Ikawaje? Eh?
Wewe sikiliza nikwambie.
Mm.
Naomba ujiandae uende kwa mke wako. Utakuja kumuua mtoto wa watu eti. Mimi ndo nakwambia wewe cheka.
Sasa inaanzaje kuenda jamani? Eh?
Hebu niache mwana Mwasha.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mtamu bwana. Ndio maana ng'ang'ania kubaki hapa. Wewe mzuri. Yaani wewe utamu wako uko kila Ingo kila sehemu ya mwili wako wewe mtamu. Unajua si ngwambie, nimetoka hapa naenda kununua vocha huko dukani. Nikitembea hivi na kuona mbele. Eh? Na kuona mbele huyu hapa Grace. Eh? Kuna wakati niko pale dukani natoa vocha pale, nanunua vocha pale. Naandika hivi zile namba za vocha. Nikaandika jina lako.
Hebu ngoja nikuulize, naomba uniambie ukweli. Hivi kweli mke wako sio mtamu?
Ah! Mke wangu mtamu wapi? Utamu upi kutoka mke wangu? Eh? Yaani Suria sio mtamu. Eh? Yaani mke wangu Suria hamna utamu wote. Yaani nikiweka wewe na Suria, wewe mtamu. Umezidi viwango. Kuna wakati namuona wa baridi, nikimwangalia hivi Suria mke wangu, naona kabisa huyu hapa dada. Eh? Yaani kafaa dada kabisa. Sioni kitu. Wewe mtamu bwana.
Sasa basi, nenda kaandae kila kilicho chako, uende nyumbani kwako. Nenda kwa mke wako.
Ah, sawa. Mimi nyumbani naenda. Lakini sasa baby, unaniachaje sasa? Eh?
Wewe si unaenda kwa mke wako?
Hey.
Utaenda kumalizia huko.
Sikiliza. Naomba hivi. Twende basi ndani chumbani, nikamaliza zangu kidogo, usiniache hivi hivi.
Bwana Mwasha, hebu nenda mwana.
Ah, bwana we.
La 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 la, hey, yeah. La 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 la. Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi natembea kama mpofu. Aiye, walonizunguka hawaoni tena mateso yangu.
Samahani. Hivi hapa hamna daktari yoyote wa kiume?
Yupo, ila kwa sasa hivi wametoka kidogo, ila kuna daktari bingwa hospitali hapa.
Sawa, hamna shida, asante.
Haya.
Karibu kakaangu.
Asante sana daktari.
Unasumbuliwa na nini?
Mimi
Kuwa free.
sawa sawa. Mimi daktari, yaani wewe unavyoniona hapa mimi. Yaani mimi na nimeoa na mke wangu tunakaa nyumbani. Sasa kidogo napata matatizo kidogo ninapokuwa naye kimahusiano ndani mimi na yeye. Unakuta situmii muda mrefu sana nawahi kumaliza. Labda dakika moja hivi au moja na nusu. Siku nikiwa vizuri sana ni dakika 2, hapo ndo siwezi tena kuendelea. Na nikimaliza tu moja siwezi tena kuendelea lingine mpaka kesho yake. Hiyo ndo kidogo limenifanya nitoke nyumbani nije kwako daktari.
Kwanza pole sana.
Asante.
Na ulishawahi kwenda hospitalini?
Hapana, sijawahi kwenda hospitali. Hii ni mara ya kwanza.
Ah, basi sawa. Nenda maabara hapo. Watakupa maelekezo.
Sawa. Maabara hapo eh? Sawa dokta.
He Mungu nisaidie, nisaidie, nitokane na majeraha. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso. Ndoa yangu.
Kipenzi, umeshindaje?
Salama.
Mimi bwana nimeenda hospitali. Nimekutana na daktari akaniambia kwamba changamoto yangu ni ya kawaida tu. Kikubwa nizingatie kwamba nipate muda mzuri wa kupumzika, lakini pia niwe nakunywa maji mengi. Alafu kuna dawa amenigea, akaniambia nianze kutumia hii Itanisaidia kwa sababu inasafisha misuli, mishipa iliyosinyaa inaweza ikafungua, kwa hiyo kwa muda mfupi nitakuja nitakaa sawa. Lakini pia nilipotoka pale nje kuna sehemu nikachukua maji kidogo na dawa, nikasema ngoja ninywe kabisa ili mpaka nafika hapa angalau kidogo. Lakini mabadiliko nimeyaona. Yaani kuna namna najiona kabisa kuna kitu kimeingia kwenye mwili wangu. Kwa hiyo naamini leo kivumbi leo.
Baby.
Kweli.
Yaani dawa unywe tu leo kweli, leo ifanye kazi.
Ya kuboost ile booster. Ile booster iko vizuri. Twende ndani bwana. Leo kivumbi.
Amka. Amka ng'ombe wewe.
Wow, mume wangu. Za kazi.
Hazikuhusu. Hivi wewe unafuga mbuzi? Mbona unanukia kimbuzi mbuzi? Au ulikuwa nje kunasaidia tu kufuga mbuzi? Mbona sikia harufu mbaya kutoka kwako? Harufu ya mbuzi. Sijui mbuzi beberu, sijui mbuzi gani. Au umekuwa mfugaji siku hizi? Nimerudi nyumbani hapa nikitegemea kwamba nitakuta kujipulizia perfume, unanukia vizuri, lakini unanukia kama mbuzi vile. Unanuka vibaya sana. Na siwezi kuwa na mtu kama wewe. Harufu yako inanikera. Sasa chagua moja kati ya haya. Wewe ulale hapa sebreni, mimi nikalale chumbani. Au wewe ukalale chumbani, mimi nilale hapa sebreni. Maana siwezi kuwa na mtu anayenuka kiasi hicho. Unanuka sana. Okay? Hauna jibu. Maana yake niamue mimi, si ndio? Sasa basi, utalala sebreni hapa hapa. Inaenda kulala chumbani. Usikanyage chumbani kwangu. Siwezi kuwa na mtu mwenye harufu kama yako.
Natembea kama mpofu, aiye, walonizunguka hawaoni tena. Mateso,
Usikanyage chumbani kwangu. Siwezi kuwa na harufu kama yako.
nisaidie nitokane na maumivu. He Mungu nisaidie, nisaidie nitokane na majeraha. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Sopa. Kwa hiyo unaona aibu hata kuniaga, si ndio?
No, hapana. Nilijua labda una shughuli zako kule nyuma, ndio maana nikaona niondoke tu. Lakini pesa ya matumizi iko pale pale kama kawaida. Labda uniambie nikirudi nikuletee zawadi gani?
Sopa. Mimi hapa sijaja kufuata zawadi. Nilichokufuata ni wewe hapo Sopa. Na sio yule Sopa wa jana. Sitaki kumuona kwenye macho yangu wala kumsikia kwenye masikio yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Utaniponza ise. Mtu mzima anaibika namna hii nimeulamba hivi. Ah! Sawa. Ah! Sasa hapa naenda wapi hapa nyumbani? Ah, haiwezekani.
Bosi, samahani sana bosi. Mbona umekuwa mtu mwenye mawazo sana? Mbona umekuwa mtu ambaye umekosa furaha bosi wangu? Manake wiki nzima anakuwa na sio mtu wa kufanya kazi. Ni mtu tu wa kuja tu na kukaa tu. Nieleze bosi, unasumbuliwa na kitu gani? Manake bosi, mawazo yanatoka wapi kwa upande wako? Una mshahara mzuri, una cheo kizuri, unapata pesa kwa wakati. Watu wa kuwa na mawazo ni watu kama sisi bosi, ambao mshahara wetu haueleweki. Tunapata lini? Hata kama tunapata unaisha siku moja tu. Niweke wazi bosi, nini kinachokusumbua? Eh? Au utakuwa na kitu tu kinakusumbua kwenye kichwa hiko? Au ngakuchukulie panado? Au ngakuchukulie Azuma?
Wewe. Hebu ondoka. Toka bwana.
Ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi.
We Grace. We Grace. Yaani mimi napiga simu yangu upokei au hujui nimepata shida gani mimi huko? Eh? Nimekutana na mtu huko namsaidia mimi. Beseni lake ni mtue lile. Kumbe lina miunga kanimwagia miunga usoni. Na kupiga simu yangu upokei. We Grace. Bwana fungua mlango bwana, mimi nijisafishe bwana. Ah. We Grace. Hayupo. Huyu hayupo huyu naye kashatoka tayari. Ah, sasa nafanyaje hapa? Okay, yes. Na una bomba pale. Ngoja nijisafishe pale kwenye bomba kwanza.
Bosi, nimekuletea chai bosi hiyo. Na hii chai na viungo vingi sana nimeweka humo. Inaweza kukufanya uka fresh mind, ukakaa sawa bosi wangu.
Asante sana bro. Chai mzuri. Toshi samani ndugu yangu. Wewe umeoa?
Hapana, ila kuna mwanamke naishi naye.
Okay. Samani kama utojali ndugu yangu. Umekuwa ukinijali kwa vitu vingi sana. Hebu nikuulize kidogo, naomba nataka nijue. Hivi wewe ukiwa kwenye tendo la ndoa na mwenzako katika hali ya kawaida, huwa unatumia muda gani mpaka unamaliza?
Ah, okay. Kwa mimi inachukua labda nusu saa, dakika 20 mpaka wakati mwingine dakika 15.
Sasa unawezaje bro?
Na sio kama siku zote ndo naweza. Kuna muda mwingine mambo huwaga yananichachia yani. Si unajua hata muda mwingine nakuwa na mawazo. Ila nikishaona tu dalili inanitokea huwaga mimi natumiaga dawa na boost kidogo.
Ina maana kuna dawa za kusaidia hivi vitu, sio?
Ipo. Si unajua ya mambo ndugu yangu.
Okay. Bro, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi ndugu yangu bwana nina tatizo. Nina tatizo la yaani dakika zangu ni 1 mpaka 2, yani hapa ndo na ndoa yangu kweli imekuwa na changamoto sana bro.
Ah, okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa hizo dawa bro, unaweza ukanisaidia ndugu yangu. Nitashukuru sana kaka.
Sasa hilo tatizo kwa wanawake wa sasa hivi wa kisasa, akishakuona tu na dalili hizo, hapakaliki ndani ya nyumba. Labda cha kukusaidia, kwa sababu pale nyumbani mimi ninayo dawa ambayo nilitumiaga zamani. Sawa? Ile dawa mimi ninayo. Labda nifanye mpango nikupatie, itakusaidia.
Ila naomba nisikize bro.
Naomba bro, sijawahi kumwambia mtu yoyote, haki ya Mungu wewe ndo mtu wa kwanza bro. Kwa hiyo naomba bro nitunzie hiyo siri tafadhali, nakuomba.
Nimekuelewa blaza.
Ah, basi sawa bro, sasa cha kufanya nikitoka kazini nakuja moja kwa moja kwako.
Haina shida.
Sawa bro?
Fanya hivyo.
Asante sana bro.
Sio shida zako hizo.
Ah, bro, asante bro.
Hizo haina neno.
Bro, umenigia tumaini jipya brother.
Blaza, huo sio ugonjwa.
Eh.
Hizo ni changamoto tu.
Sawa bro, asante bro.
Haina neno.
Ah, shukrani bro. Ah. I say. Asante sana. Ah, mambo vipi?
Poa.
Ah, samani Asma. Yaani kiukweli tangia ile siku mpaka leo mimi siko sawa. Nimekuwa ni mtu wa kujiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu. Najiuliza inawezekanaje ukanitendea yale yote alafu hata msamaha usiniombe.
Sopa, nikuombe msamaha gani? Yaani msamaha upi? Wakati wewe umenifumania wewe na babako. Mimi napata ujasiri gani wa kukuomba wewe msamaha?
Ah, ni kweli, lakini kila kitu duniani kuwa kina sababu. Yaani mimi nataka nijue sababu ya wewe kunisaliti ni nini? Yaani nini hasa mpaka imetokea mpaka umeamua kunisaliti na nyumbani kwangu? Asma, kama nina makosa niambie, nisije nikakosea mbele safari tena.
Sikiza nikwambie. Mimi ninachokushauri tu, fanya maisha yako, achana na mimi. Sawa? Mimi sasa hivi na maisha yangu. Kwa hiyo deal na wewe na maisha yako.
Hii inaitwa mlingambunga. Umeiona?
Yeah.
Hii sasa ndio suluhisho wa lile tatizo lako. Hii mimi nimeitumia sana na imenisaidia mpaka leo. Umeona vizuri, angalie.
Nimeona kaka. Hii unafanyaje sasa hii?
Sasa labda nikupe masharti yake. Hiyo ni ya kupaka. Sawa?
Ndio, unapaka huko.
Unapaka. Ukishapaka, kwanza unahakikisha yule mwenzi wako yupo.
Ndio.
Maana kama yupo hiyo na hatari. Unaweza kama yupo unaweza kubaka paka hiyo. Hiyo hatari mjomba hiyo. Yaani ukipaka unakaa nusu saa. Ukishakaa nusu saa tu, mlima wenyewe unauona. Unapanda, unashuka. Unapanda, unashuka. Ujue tayari ishakolea.
Okay.
Ila angalizo, hakikisha mwenzi wako yupo. Usipage kama mkeo hayupo.
Sawa bro, mimi mke wangu yupo.
Yupo eh?
Yupo eh.
Sawa.
Yaani bro nikwambie bro. Yaani umeokoa ndoa yangu sema hujui tu yani. Kabisa brother.
Mimi mwenyewe niliteseka, lakini papata mlingambunga.
Eh. Eh.
Sasa hivi sihangaiki.
Sawa.
Mimi hapa tu. Mpaka mtoto mwenyewe sometimes anakimbiaga, mimi leo sitaki.
Mimi nataka hivyo sasa hivi. Yaani mimi nataka hivyo.
Mimi ndio nimeamua Fadhausi. Mimi unaondoka unaondoka. Sema unaondoka unaondoka. Njoo. Ondoke. Nakwambia sikiza nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Umenisikia wewe mjinga? Nikisema unaondoka unaondoka. Sawa, shika begi lako. Shika begi lako. Sikia, mimi siwezi kukaa na mke ambaye hazai. Sawa eh? Wewe uzai. Nisikilize kama hivi. Umenisikia? Siwezi kukaa na mke ambaye hazai. Eh? Humu ndani siwezi kukaa. Mimi nataka uondoke. Nataka watoto kwenye nyumba hii. Sawa eh? Nataka watoto. Siwezi kukaa na mke kama wewe.
Bro. Unajua nini kakangu? Yaani ile dawa ambayo umenipa kaka. Yaani baada nitengeneze kaka imeniharibu kabisa yani. Kwa maana nimefanya vile vile ambavyo umeniambia. Bro, hata dakika moja yenyewe nimekosa. Yaani bora hata ya mara kwanza nilikuwa napiga dakika moja mbili. Yaani ni kabisa dakika yake ni sekunde zake ni moja mbili. Yaani naamka inazima. Inaamka inazima. Bro, jana nimedhalilika sana.
Pole sana ndugu yangu. Hii dawa mimi nilikuwa sijaitumia muda mrefu sana. Lakini dawa nzuri sana. Huenda kwa sababu imechukua muda mrefu sijaitumia, Huenda labda ime expire date. Labda sasa cha msingi, kuna dawa moja inaitwa Chelewesha. Hii inapatikana Botswana. Yaani ndo yenyewe. Yaani ukichukua tu blaza, hii tatizo lako hili kwisha kwisha kabisa. Naiamini kwa 100%.
Ah, sasa blaza, sasa ndio dawa za kunipa hizo ndugu yangu. Nipe hizo dawa kaka. Nadhalilika mwenzio kaka. Ndoa yangu kwa mashakani ujue.
Sasa sawa, nimekuelewa, lakini sasa cha msingi ili ipatikane dawa inahitajika 100,000 ili niagize. Ndani ya siku mbili tu inakuwa ishafika.
Sopa, yaani wewe kubali tu hauna kitu. Yaani kwa staili hiyo utaliwa sana hela zako. Yaani kubali tu unaolea wenzako, wewe ni fungu la kukosa. Nikwambie tu, nawe kaka, kwani usimwambie mwenzako ukweli? Una kazi tu ya kumlea hela zake, kumdanganya, kumletea dawa ambazo hazina kazi. Mwambie tu ukweli, wewe sasa hivi hauna kitu. Basi.
Ah, bro. Twende kusindikiza.
Na unisikize kwa umakini. Ukishamsindikiza huyo shoga yako huko, utakavyorudi hapa, hakikisha unaniandikia talaka yangu. Sijui umenielewa? Kwani uongo, uongo, una maajabu gani wewe? Una maajabu gani kitandani na kuuliza? Nataka talaka yangu. Shingo yangu.
Sikiliza. Jifunze kumheshimu mume wako. Hata kama napitia changamoto gani, lakini kuwa na adabu. Yule ni mgeni ujue.
Nataka talaka yangu, nimekuchoka.
Nisaidie nitokane na majeraha. Ndoa yangu, ndoa yangu,
Naona umeota ndoto, si ndio? Itakuwa ndoto nzuri sana. Ndoto ambayo umejifungua mtoto. Unaweza kuniambia mtoto huyo wa kike, wa kiume au mapacha? Natamani ndoto hiyo uliyoiota iwe kweli, kwa maana nahitaji mtoto kwenye nyumba hii, si kingine, mtoto.
ndoa yangu ni ya mateso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu ni ya mateso.
Toshi. Mbona kupigia simu haupatikani? Au umeamua kunitapeli nini?
Hapana bosi, siwezi nikafanya hivyo hata siku moja. Ule mzigo ni huu hapa.
Ehe. Hii sio kama ile.
Ah, bosi, hiyo ndo ukisikia inaitwa Chelewesha. Kwa hapa Dar es Salaam inajulikana kama heshima ya ndoa, ndo hiyo hapo sasa. Hiyo ni hatari.
Ah, kaka nashukuru sana. Asante sana.
Sasa basi, ngoja nikupe masharti yake. Hii bwana, unatakiwa unywe vifuniko hivi viwili tu, usizidishe.
Viwili.
Yaani hiyo kama unazidisha muda wote mnara uko juu wa 4G. Sawa bwana ndugu yangu.
Sawa, hamna shida kaka.
Kuna kingine?
Ah, bro. Naomba nikaitesti kwanza alafu nitakupa majibu. Sina cha kuongea.
Sawa ndugu yangu.
Na zawadi yako nitaiandaa kama itakuwa vile.
Haya bosi, ngoja niendelee na majukumu yangu.
Poa poa ndugu yangu. Mimi nafunga funga hapa. Mungu nisaidie basi hiyo dawa ya kweli basi. Dharau zimezidi ndani.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona upendeze hivyo?
Ah. Si unajua tena handsome boy, na pia ukiangalia bodi inaruhusu kila nguo inakaa.
Tuachane na yote. Vipi swala la mke wako, anaendeleaje sasa hivi?
Pana, mke wangu bado hayuko sawa. Mke wangu azai. Yaani sijui mke wangu ana kizazi yule au yule mwenzangu kizazi alikitoa. Eh? Maana sielewi, azai kabisa.
We baba, una hata haya. Tuachane na yote. Kabla hujamlaumu huyo mke wako, hivi Mosha wewe umejichunguza? Uko sawa wewe? Ukute wewe mbegu zako za kiume zimelegea baba, afu unamlaumu mwanamke wako. Umeenda hospitali kupima?
Unamaanisha nini?
Na maanisha ukajikague, usio unamlaumu mwanamke wako azai, kumbe wewe mwenyewe uko chini pamechacha.
Twende.
Sopa mimi sitaki.
Asa umechoka nini sasa hapo? Mbona una msimamo Zuba? Hebu twende ndani bwana.
Afu Sopa, niambie ukweli. Umeboost eh?
Mimi nilikuwa na matatizo na nilikuwa sijijui. Nimepata dawa, kwa sasa hivi nimepona, niko vizuri. Sawa? Twende basi. Hebu twende.
Sopa, mimi nimechoka, naomba nipumzike tu kidogo. Afu nakuja.
Mimi nakupa dakika 2 tu. Sawa? Fanya uje bana, mimi bana.
Sweetheart. Baby. Yaani leo umedamshi, umependeza. Safari ya wapi hiyo baby? Na mbona hatua gani?
Kwanza nashukuru umefika wakati sahihi. Yale yote ambayo tulikuwa tunaongea leo ndo namaanisha. Nashukuru kwa yote ulionitendea, ila kwa sasa nahitaji kwenda kufanya maisha yangu mapya. I'm sorry.
Samani sana mpenzi. Hivi hizi kasoro ndo kwanza unaziona leo? Na mimi nawe tumeishi zaidi ya miaka 3 hapa. Labda nikuulize kitu kimoja. Kumbuka katika maisha yako yote mpaka umekuwa daktari, mimi ndo nimechangia. Pesa ile ile ya usafi ndo imechangia wewe elimu yako na mpaka umekuwa dokta mkubwa mpaka sasa hivi. Labda nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo mimi umenifanya kama tambara la deki, si ndio manake? Ushanitumia vya kutosha, kwa hiyo sasa hivi umeona sifai. Yaani kama fala fulani, bwege fulani. Lakini kumbuka, mimi ndo nimechangia, mimi ndo msaada mkubwa kwako. Unaniachaje sasa? Eh? Favor, kumbuka nimekutoa wapi mimi? Au kuwa hivyo?
Na ndio maana nimekuambia samahani. Lakini kiuhalisia ukiniangalia juu mpaka chini, mimi naendana na wewe? Mimi kwa sasa ni dokta, tena dokta mkuu. Kwa hiyo siwezi kuendelea na wewe mfanya usafi kwenye maofisi ya watu. Hata leo hii na kuchukua na kupeleka kwetu, naenda kukutambulisha wewe kama nani? Mfanyakazi wangu au mganga wangu au bodyguard wangu? Sasa basi, naomba ukatafute watu wenye hadhi yako. Mimi kwa sasa sio hadhi yako. Utanisamehe kwa hilo. Na kingine, nashukuru sana kwa kila kitu. Umejitoa kwa ajili yangu. Mungu atakubariki. Bye.
Ina maana amenifanya kama daraja. Amenikanyaga, amenitumia, amefanikiwa, ameondoka zake. Ah, Kweli mapenzi hayana formula.
Najaribu kupapasa kosa langu silioni, ndoa imekuwa fimbo kila siku mimi natembea kama mpo.
Mbona leo sikuelewi mume wangu? Yaani unawaka na kuzima, shida nini?
Amna, leo tumesiko sawa. Kwa maana kuna watu nawadai alafu nawapigia simu na simu zangu mbona bora wazime. Ndio maana naona siko sawa hivi.
Yaani kila siku watu unawadai. Hem, twende chumbani.
Tunaenda kufanyisa chumbani sio? Mimi siko sawa, nimekwambia akili yangu haipo hapa. Umeelewa? Yaani siko sawa kabisa yani. Akili, mwili vyote vinakataa.
Unaona Sopa eh? Nachokihisi ndo iko iko. Wewe uliboost.
Ha?
Yaani inamaanisha kuna dawa ulikuwa unatumia, si ndio?
Hamna, mimi sijabusti, niko vizuri tu. Sijabusti.
Sasa kama uko sawa mbona leo unashindwa?
Zu, si ni leo tu nimekwambia kwa sababu siko sawa, kuna watu nawadai na mimi pia wananidai, yani akili yangu ndo haiko sawa. Ni leo tu. Kwa mimi niko hivyo, unanijua katikati hapo nilikuwa nimeona nini? Moto wangu ulikuwa uko hivi.
Sopa, mimi mkeo. Niambie ukweli. Bila hivyo nakujazia watu sasa hivi hapa. Yaani naita watu sasa hivi. Ulitumia dawa au hujatumia dawa? Yaani usinifishe, niambie tu mimi mkeo, bwana mkeo wangu nilitumia dawa, ulitumia dawa eh? Ulibusti, sinakuuliza.
Nilibusti.
Nilijua tu. Haya, hiyo dawa iko wapi?
Hizo dawa nani rafiki yangu ile Toshi yule aliagiza kutoka Botswana. Kwa hiyo zikawa zimekuja kwenye kikopo hivi. Sasa wakati natumia bahati mbaya nyingine ndio ikamwagika.
Sasa kwa nini uko makini mpaka dawa inamwagika? Nisikilize. Chukua simu, mpigie watoto wako, mwambie hivi, niletee dawa mke wangu ameipenda. Yaani ninavyotoa hapa miguu yangu. Chukua simu mpigie. Niko nakusubiri chumbani. Sawa.
Sasa ngoja kwanza. Kwani umeipenda dawa? Umeielewa? Napiga simu sasa hivi. Sasa hivi napiga simu, simu moja tu.